Shukuru sana. Nimekuwa nikivaa suti zangu zote mnazoziona zile kutoka hapa Suti Bega. Hakika kwa sisi wajivuni, watu ambao tunapenda mavazi, mimi nilipokuja tu hapa aliponitengenezea suti ya kwanza nikamwambia, bwana wewe unajua labda mimi suti zangu zote nitakuwa natoka hapa. Sasa umeona nimepiga kaunda hii hapa imekaa kweli kweli, na leo tutakuwa tunatangaza pia jambo kubwa. Mimi rasmi nitakuwa balozi wa Suti Bega. Tuna saini dili hapa kubwa na tutaipeleka hii kimataifa. Mimi nimekuwa nikisafiri duniani kote na huko kote nitapokwenda tutahakikisha hata mzigo unafika huko Suti Bega, Marekani, Ulaya na kwingineko, mzigo utaenda, sio tu hapa mpaka huko. Hakuna kuvaa vaa sio za kina nani wakati tuna watu wa nyumbani huko wanatengeneza vitu vile vile. Kwa nini uvae sijui Louis nini sijui wakati yupo hapa Suti Bega Chidi. Kwa hiyo bwana, leo tutasaini hapa makubaliano rasmi ya kupeleka mambo haya ya kimataifa.
Nadhani mtajifunza kitu kimoja kwenye mambo ya kusaini deal. Wamekuwa kuna baadhi ya watu wanatangaza leo nimesaini deal hili, leo nimesaini deal hili. Mbona hawatangazi hivyo vitu vyao wanavyosainigi? Au sio bwana? Mwijaku alisaini madili kibao. Mbona hatuone anatangaza? Hata Ichi Baba alisaini dili zake kama ni balozi wa nini. Mbona hambrand hivyo vitu? Si tukisaini dili tunasaini dili kweli. Umeona bwana, that's why umeona Baba Levo piga beti anasimama nayo inakwenda. Au sio bwana? That is. Kwa hiyo mtu asilete mboyoyo kwamba nimesaini dili bra bra wamenipa gari alafu mwisho wa siku gari halionekani, hakuna chochote. Hii ni familia. Kwa hiyo Kitenge kama familia na sisi kama wanafamilia tunampa brand yetu yeye kuwa brand ambassador, au sio bwana, kuhakikisha anaitangaza kuipeleka mbele, au sio bwana, Suti Bega Shoes, au sio bwana? Kwa hiyo tuacheni fake deal, tuache fake deal. Alafu Aristotle, inabidi wewe unawaambia vijana waache fake deal, au sio bwana? Asante.
Waandishi wa habari msiwe wanafiki, naomba mzoom nembo hii jamani. Hasa kwa wale wanaouza viatu, tukikushika na hii nembo ujue ni uhujumu uchumi tayari. Aristote.
Asante sana Aristote. Ngoja nimrudishie mic mkurugenzi.
Tunasema tutahakikisha Suti Bega inazidi kuwa juu. Kwa hiyo hicho ni kiatu chetu, lakini ngoja nimpe nafasi ndugu yangu Baba Levo naye azungumze kuhusu na kiatu chetu au brand zetu za Suti Bega.
Kwanza kabisa nikupongeze Suti Bega kwa hichi ambacho umekifanya, ni kitu kikubwa sana kupata brand ya kijana wa Kitanzania yenye quality hii. Tumezoea watu wengine wana brandi zao, lakini quality ndo tatizo. Umeelewa vizuri? Quality ndo tatizo. Kuna mtu anakuwa na brand yake, lakini akikuuzia kama ni jeans, akikuuzia ukipanda pikipiki inachanika. Lakini this time tunaona kiatu ambacho kiko kwenye level ya kimataifa kabisa. So hongera kwa hichi, na nikuhakikishia 100% sisi na wewe tunatembea kama ndugu. Jana uliniambia maneno makali sana lakini mazuri. Kaniambia Baba Levo, mimi, wewe, Aristote, Juma, hatutaki kusikia neno linaitwa chawa. Sisi ni familia, sisi ni ndugu. La kwangu la kwenu, la kwenu la kwangu. Na hilo neno lako nimebeba moja kwa moja. Kwa sisi na ndugu yetu Chidi au Suti Bega Company, sisi ni familia, sisi ni ndugu, au sio bwana Juma? Au unautaka uchawa?
Uchawa hapana.
Kwa sisi ni familia.
Nichukue nafasi hii kwanza kukupongeza Chidi, ni kijana mdogo, unajituma, una njaa. Yaani nikisema una njaa namaanisha kwa sababu toka tupo safari nilikuwa naona kiu yako, ulikuwa unatamani kujua vile ambavyo watu wanafanya duniani. Kwa nini yule kaweza, mimi nisiweze? Mimi ni nani? Chidi, umetuletea viatu. Tanzania jua kali ndugu yangu, jua kali. Hii mokoto Wakongo wanaita morato. Hii morato ni ya kufuta, ukipuliza tu hapa vumbi lote likwishnei. Umetuletea brandi nzuri yenye jina lako. Na kuombea kwa Mwenyezi Mungu aliyo mema, Mwenyezi Mungu akujalie uzidi kuleta vitu vizuri zaidi ya hivi. Najua njaa yako. Ulianza kuuza mkorogo wewe kijana. Hawajui waandishi wa habari. Una njaa wewe. Hongera Chidi, sina maneno mengi.
Hello guys. Kwa majina naitwa Mwasi Masegense, ni mchumba wa Rashid. Anajulikana kwa jina la Suti Bega. Siku ya leo ni siku ya muhimu sana na tofauti kwetu kwa sababu kuna namna ambavyo tumepambana, kuna namna ambavyo tumepitia vitu vikubwa, lakini bado Mungu alituepusha navyo vyote. Lakini siku ya leo napenda sana kumshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kufanikisha hili jambo na tumewaletea product nzuri sana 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 kutoka Uturuki. And tunapenda tu kuwaaminisha kwamba pale ambapo utatumia product yetu, ina maana utakuwa una uhakika, kwanza unapendeza, umevaa kiatu classic, lakini pia tu sio hivyo, umevaa kiatu cha Suti Bega, ambapo kama inavyojulikana kwamba tukiacha tu suti, vitu vyake ni ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo tunawashukuru wote ambao mmeweza kuhudhuria siku ya leo, tunawapenda sana, ndio maana tumeweza kuwaletea pia vitu vizuri, na leo tutatambulisha mabalozi wetu na vitu vingine pia vitafuata. Nashukuruni sana.
Mimi kwanza kabisa nishukuru kuwa katika moja ya timu mwanafamilia wa Suti Bega, kuanzia kwenye mavazi mpaka nimekuja kupata bahati ya kuwa mmoja wa watu ambao wanavaa viatu hivi ambavyo vinaonekana kabisa ni vyenye ubora zaidi, na anavaa mtu yote ambaye anavaa jeans, anavaa mtu yote ambaye anavaa official kwenda kazini. Pia nikupongeze kwa sababu hili jambo ni kubwa, na pia uzuri hichi kiatu kina quality ambayo mtu hata ukimwambia sio cha kijana kama wewe, ni mtu ambaye labda mfanya biashara kutoka Italy akakubali. Kwa hiyo hongera sana kwako. Hivyo kama kimeingia sokoni basi na mimi pia ni balozi, nadhani kuanzia ni leo au ni kesho tunaanza kuingiza sokoni.
Tunaanza leo usiku, vinapostiwa wataviona.
Basi kwa mtu ambaye anaona sasa hivi, mimi nitakuwa ni balozi mmojawapo ambaye nitavitangaza hivi viatu, na mimi najua hapa kwenye nimevaa viatu vya official. Kwa hiyo nitakuwa navivaa pia mara kwa mara. Thank you so much.
Yes, habari za jioni, mabibi na mabwana, media zote kwa ujumla. Actually mimi naitwa Chris Mziwanda, ama film actor, ama model, lakini sasa hivi ni balozi na leo ndo tunaenda kulirasimisha hili. Ni balozi wa Suti Bega Company Limited. Yeah, nisiwe na mengi, lakini Suti Bega Company Limited imeenda kuandalia vitu vizuri sana vyenye ubora hali ya juu, na huu ni mwanzo tu. Sasa hivi tumeanza na hivi viatu. Wanasema when you looking for money you have to look like money. Lazima utambue thamani yako kama unaitafuta hela, sawa? Lazima uonekane kama ile pesa unapoitafuta. Hiki kiatu ni cha thamani sana. Hiki kiatu kina uthamani mkubwa sana kuanzia the look, quality. Na ni moja tu ya piece ambazo tumeweza kuzichagua na kuzidisplay kwenu nyie, lakini expecting vitu vingi sana vizuri vyenye ubora juu. And nimalize kwa kusema nafarijika sana kuwepo hapa kama mwanafamilia Suti Bega Company Limited, na nisiwe na mengi, naomba mtajionea tu after some time. Tutaenda ku display, tutaenda ku publish pieces tofauti tofauti, viatu tofauti tofauti. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula. Thank you so much.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.